Tuna kikosi kizuri. Maandalizi yameenda vizuri, tumepata kufanya nafikiri section training kama nne hivi watu hapa. Wachezaji walikuwa wana adapt, wanaonyesha kwamba wanataka kupata matokeo, physical mentality, naona wako vizuri, so mimi nafikiri itakuwa ni mechi moja ngumu, lakini the way tumejipanga, tunaenda kupambana na Kongo. So, bahati nzuri tunajua wanapocheza, tumekutana katika miezi michache huko nyuma, tunajua weakness zao na strong point zao. Mimi naamini tutaenda kupata matokeo inshallah.
Kuna wachezaji hapa hatujawaona, je, wataungana huko huko na timu?
Of course muda umekuwa mchache kulingana na FIFA date, sio? Nafikiri leo jana ndio imeanza. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna wachezaji kama wawili watatu, especially Samatta, Himidi na Kachwele. Nafikiri tutakutana nao leo usiku Kongo.
Mwalimu, haiba ya wachezaji wengi wa Kikongo ni kama tunafahamiana fahamiana, na bahati nzuri umeeleza kwamba umejaribu kuwasoma na unafahamu kwa sababu tumekutana mara nyingi. Inatuongezea nguvu kiasi gani kuona tunaenda kupambana kupata matokeo ugenini?
Mimi kwanza siangalii wachezaji wa Kongo, mimi naangalia in general, sio? Nafikiri mission yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuna qualify AFCON in this time mapema mno, sio? Na naamini tuko katika position nzuri, sio? Kwa hivyo mimi nimeangalia in general kulingana na Kongo, most of the players wanacheza Europe, si ndio? Kwa hivyo kuna kile kitu ambao falsafa za Kongo ni ziko moja maana. Kwa hivyo mimi naichukulia in general all the way wanacheza, naamini ni timu nzuri kama ambavyo nimesema mwanzo, lakini naamini sisi tuna progress na kila siku zikienda tunazidi kupata let's be strong maana yake. So kwa hivyo mimi naamini tunaenda kupambana kama ambavyo mmesema, tuko vizuri kiakili, kimwili na naamini tutaenda kupata matokeo kwenye mechi hii.
Tuna pointi 4 kwenye msimamo, wao wana pointi 6, tunakimbizana nao. Bila shaka hizi ni mechi mbili za kuonyesha walau dira ya kule tunakuelekea 2025.
Akili zetu tunahakikisha kwamba ili tuweze kufika pale ambapo tunataka lazima tukashinde mechi ya Kongo. So technical bench na wachezaji tuna mawazo hayo kwamba lazima tupate pointi kule ili tuweze kuona sisi kwamba ile gap baina ya wao na sisi tuweze kuimanage. Kwa hivyo mimi nafikiri tuombee kama Tanzania, mtuombee sisi wenyewe tunajua umuhimu wa mechi hii na naamini kwamba tutaenda kufanya vizuri.
Wakati wewe unashughulika kiufundi na benchi lako la ufundi kuhakikisha wachezaji wanapata matokeo mazuri, uchagizaji wa Mheshimiwa Rais kutoa sapoti ya ndege pamoja na baadhi ya watu kwenda, hii kama mwalimu inakupa hamasa gani?
Kwanza mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa maanake mchango wake hausemeki, maanake naweza nikachukua muda mrefu kuelezea. Kwa hivyo anafanya kazi kubwa especially kwenye sekta za michezo. Amefanya kitu kikubwa, sio kutupa usafiri, kwa sababu tunaenda kucheza back to back, hatuna muda mrefu wa kurudi. Kwa hivyo nimpongeze kwa hatua ambayo amefanya. Amefanya kitu kikubwa na naamini kwa vile ambavyo wanafanya kwenye sekta ya michezo always tunahimizana na hatutomwangusha.
Mwalimu, kwa Watanzania basi ambao wanasubiri mchezo huo kwa hamu na wanasubiri ushindi, una lipi la kuambia?
Najua Tanzania wana hamu ya kupata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tunaenda kupambana kwa ajili ya wao, sio? Kwa hivyo ningependa kuona wanatusapoti kile ambacho tutakipata kule. Bado tuna mchezo mwingine, lakini mimi nafikiri kwamba wanatusapoti kwa nguvu zote kabla mwanzo, tangu mwanzo wameendelea kutusapoti na endelee kutusapoti, sio tunaenda kuwawakilisha wao na akili zetu zote tunaishi wao wanataka matokeo, wao wanataka kile kitu ambacho muda mwingi wamekikosa. Kwa hivyo mimi nafikiri tutaenda kupigana kwa nguvu zetu zote mpaka tone la mwisho kuhakikisha kwamba Watanzania wanafurahi.
Ikawe heri.
Inshallah.